Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya Paula bwana, hii video yake kuwa imepostiwa.
Mama alivyoenda kukaa kwa Harmonize, aliniacha mimi nyumbani mwenyewe, mimi na dada wa kazi na mlinzi. Ana uhakika gani kama Ray alikuwa haji huko? Kwa nini yani anajali sasa hivi wakati amerudi? Alikaa almost kwa Hamo miezi 6 sijui 8, mpaka alipomkuta ndo akaanza kuwa na muda na mimi. Yani she should let me live my life. I'm a big girl now. Naingia miaka 21, inabidi ajue hilo. Alafu sio kama nabadilisha wanaume kila siku. Ni mwanamume huyo mmoja ndo anamjua.
Huyu anasema Paula amepitia mambo mengi sana, msimlaumu kwa alivyo, mwache ongea yamalize ya moyoni mwake, msimjaji kabisa, kwa sababu kwamba huyo sio mtoto bora, na ndio maana mama yake hakai kwa mwanaume. Ameshindwa kuelewa mama anafanya hivi ili yeye apate kitu. Huyu akaja akasema jamani, mwacheni Paula, hiyo clip ni ya zamani sana, ila wabongo kwa kufufua makaburi. Huyu akasema pia kwamba wewe na mama yako wote si ndo wale wale, kwa sababu kwamba hapo ka wala ninyi wote, ila hamu kakomesha. Huyu akaja akasema udangaji na njaa ndio chanzo cha eti mama na mtoto kuharibika. Huyu akaja akasema pole mrembo. Kajala jinsi anavo kupenda Paula huwezi kufanya haya kwa kweli. Mtoto wa nyoka hafundishwi kung'ata. Shilole ana mapungufu yake ila kwa malezi respect. Bahati nzuri malipo ni hapa hapa duniani, Amara atakunyosha. Yakasema kwamba ulitaka aongozane na wewe ili iweje? Kwa sababu kwamba hiki akili hakina wala adabu. Angekujali vipi wakati ulishakuwa una uwezo wa kujiajiri, wa kujijali? Huyu akaja akasema niliwaambia Paula hana akili, Paula ana akili sana kuliko mama. Huyu akaja akasema sema una mdomo mpana sana na unavyoongea kama nyau. Haya. Huyu hapa anasema, nasemaje huyo? Huyu hapa anasema sasa amjali kwa lipi zaidi ya ku Huyu akaja akasema usitusumbue bwana na wewe, sisi haya hayatuhusu. Unatuambia sisi ili tukusaidie nini sasa? Muheshimu mama yako wewe. Huyu akasema kwamba mbona kama unatunyali jamani, ongea gani hiyo? Huyu akaja akasema kwamba malezi mengine jamani. Hii clip nina uhakika Paula anaichukia sana. Tuendelee kuitunza jamani kwa ajili ya Amara. Huyu akaja akasema kwamba this is not our business honey. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kila siku Harmonize Harmonize. Kwa sababu kwamba hii aliongea Paula ni muda sana wakati Kajala yupo kwa Harmonize. Kwa nini mnairudia? Watu wamefukua makaburi by the way, lakini hii issue ni kipindi kile cha reality show ya Kajala na Paula pale kwa Zamaradi. Huyu akasema pia kwamba na wewe siku ya kikukuta ndo utamuelewa mama yako. Huyu akasema pia kwamba wow, just wow, utakufa vibaya wewe. Wewe nenda kwa baba bwana, kama anazingua maisha yapo tu. Huyu akaja akasema like mother like daughter, yani hamna kitu kabisa. Tunasubiri na wewe uzae tena, na kuombea kwa Mungu uzae twins girl. Tuzuri turembo, alafu after 10 years ya kuzaa uje useme tena haya maneno. Huyu akaja akasema shazaa mbona na mtoto anaitwa Mara au hujui ndugu yetu. Kwa sababu kwamba wewe Paula wewe umezaa na wewe utayaona, huwezi kumsema mama yako namna hiyo. Miaka 21 hawa watoto wa 2000 bwana, wa 2005 wanatusumbua sana. Mama ni mama tu jamani, haijalishi ili mradi ana kwamba ili mradi ana cha kukuachia, hata leo akifa maisha yako hayatakuwa na tabu, basi ni kumheshimu mama. Huyu akaja akasema sisi, lakini si mama yako alisema kwamba hata yeye anajuta kupenda mapenzi kuliko mwanawe, na akasema hata yeye hawezi kabisa kujisamehe Kwa hilo sio cha msingi. Msahau yaliyopita na maisha yasonge mbele. Huyu akaja akasema nimekosa hata cha kusema, kwa sababu kwamba acha kumuongelea mama yako kwa sababu anakupenda sana, tulia umlee amara wako. Huyu akaja akasema ukosefu wa akili yote hiyo dharau kwa mama yake. Mama ni mama tu, hata kama akiwa kichaa, mdangaji na kuendelea, yeye anajiona star, lakini hajui kama amewakera wazazi kuongea mbele ya watu hivyo. Anasema sio ujuaji, ni ushenzi. Ipo siku atajuta Kajala Masanja ni nani. Kwamba ipo siku atajua Kajala Masanja ni nani. Anamuongelea mama yake kama rafiki yake wa mashaka. Anasema kijeuri hiki kitoto kijuaji, kwani wasanii wengine hawajazaa hata katoto hawajazaa haka katoto kajuaji. Mwanamke mwenzetu, hebu jitahidi uongeze mdogo wake last born. Huyu siku atakuacha usaidiwe na ma BFF. Namuona huyu. Yakaja akasema mfano wa watoto wa mwaka 2000 kuendelea, inasikitisha kwa kweli. Mama yako atabaki kuwa mama yako tu no matter what. Kuna kuwa na haiba na maneno juu ya mama yako. Ndio maana Harmonize alipita na wote sababu mtoto aliona mama anafaidi. Huyo mtoto hayajamkuta huyo. Anamtafuta mama yake maneno gani, anamtafuta mama yake maneno gani hayo ya kumwambia mzazi, huna adabu wewe. Yakaja akasema kwamba shida ya mapenzi ukianza toka ukiwa chekechea, hata mama anadhaurika. Yakasema kwamba sasa mume wake wa sasa akiona hii da kuna kale ka feeling kana kujaga hiyo Ray alikuwa ana mkunja huyu kwamba kuna ka feeling kana kujaga huyo Ray alivyokuwa anamkunja huyo mama watoto wake. Yakaja akasema kwamba sasa alitaka wakajae wote kwa tembo. Mtu akishakuwa mtu mzima, Vanny Boy alikuwa kwamba mtu ukishakuwa mtu mzima, Vanny Boy alikuwa aki Haya bwana, ameandika matusi hapa. Kwa sababu kwamba kuwa na adabu wewe kwa mama yako. Mama ni mama tu, hata kama unamzidi.